Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naibu Spika wa Bunge Tulia Akson amewataka wakuu wa mikoa nchini kote kutenga maeneo maalum ya uwekezaji, hali itakayowezesha wadau wa ndani na nje ya nchi kuwekeza kwa wingi kwenye sekta ya viwanda. Ameyasema hayo Novemba mosi alipotembelea maonyesho ya bidhaa za viwanda yanayofanyika Picha ya Ndege Kibaha mkoani Pwani.
Bidhaa kiasi gani nchini na huduma za aina gani tunaweza kupata hapa. Lakini pia nimepata fursa ya kuona hata vitu vile ambavyo vinaweza kuboresha maeneo mbalimbali. Mfano mzuri sana ni huu wa nguzo za umeme ambazo ni nguzo za zege. Sasa zile nguzo tofauti yake na hizi za miti ni kwamba za miti kuna swala la mazingira hapo, lakini tukitumia hizi za zege maana yake tunaweza kwenda vizuri. Na mimi niseme wazi kabisa kwamba wao wamejieleza vizuri, tumewasikia, na mimi kama sehemu ya watu ambao tunaishauri serikali, basi tutaishauri serikali namna ya kufanya nao kazi hawa watu, ili tuongeze sasa viwanda vingi zaidi, tuweze kupunguza athari kwenye mazingira, lakini tuweze kusonga mbele sisi kama taifa kwa kadri tunavyohitaji, kwa sababu kwa sasa hivi lengo ni kwamba umeme umfikie kila mtu kijijini, na ukisema hivyo maana yake mahitaji ya nguzo yatakuwa ni makubwa.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo amewataka wakazi wa mkoa huo kujitokeza kwa wingi kwenye viwanja hivyo na kujionea bidhaa mbalimbali zinazoonyeshwa na kupata fursa ya kununua.
La pili ilikuwa ni kuonyesha bidhaa ambazo tunazalisha. La tatu ni wananchi wenyewe waje wanunue. Naona sasa tumejaribu kuhamasisha ndani ya kipindi hiki cha wiki moja, amini cha hasa mwezi mmoja, tuhamasishe wananchi ili angalau waje watembelee haya maonyesho.
Mmoja wa washiriki wanaoonyesha bidhaa zao kwenye viwanja hivyo, Owadi Lingo, ametoa shukrani kwa serikali kwa kitendo cha kuandalia maonyesho hayo na kueleza kuwa imewawezesha kupanua wigo wa kukutana na wakulima wengi wanaohitaji kupatiwa ujuzi wa ufugaji bora wa kuku. Naye mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara mkoa wa Pwani, Abdalla Ndauka, amewaomba Watanzania kujitokeza kwenye maonyesho hayo ili kuwaunga mkono wajasiriamali wanaoonyesha bidhaa zao.
Tuko hapa kwenye maonyesho ya viwanda, wiki ya viwanda katika mkoa wetu wa Pwani. Leo ni siku ya 4. Lakini tunashukuru kwamba hali ya viwanda inaendelea vizuri, na malengo ya viwanda hivi, na malengo ya maonyesho haya hasa ni kuwaambia Watanzania, tunapozungumzia pwani ya viwanda, maana yake viwanda tunavyo na waje wajionee. Tuna viwanda vingi vya kutosha katika mkoa wetu wa Pwani, lakini pia tunawakaribisha wawekezaji wengi zaidi waje katika mkoa wetu wa Pwani kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda.